Stori yangu ya leo inahusu vijana wawili walikuwa wakitokea katika kijiji kingine ambacho kiko mbali kidogo, yaani kijiji kiko mbali sana, tuashumu kwamba umbali wake kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam na umbali wa hicho kijiji ambacho wanachoishi hao vijana. Sasa kuna mmoja wa kijana kati yao wawili alituma barua kwa njia ya ndege. Ndege kipindi hiko maana ili usafiri kwa miguu lazima uchukue hata mwezi mmoja mpaka kufika eneo hilo ambalo unalokwenda. Ina maana ni siku 30 mpaka kufika eneo husika ambapo unapokwenda kwenye kijiji kingine, maana palikuwa hakuna magari wala farasi wala baiskeli. Yaani watu ili uende sehemu nyingine lazima utembee kwa miguu tu. Sasa barua ilifikaje kwa haraka? Barua ilikuwa na njia moja nyepesi ya kufikisha kwa haraka. Kulikuwa na ndege wa kufugwa au njiwa wa kufugwa wa miaka hiyo. Hao ndio walikuwa wanatumiwa katika miaka ya zamani kupeleka ujumbe sehemu fulani kwa haraka. Sasa yule mmoja ya vijana wale wawili alipata barua kuhusu dada yake kuolewa. Maana dada yake alikuwa anaishi kijiji kingine. Alipopata taarifa dada yake kuolewa alifurahi sana, ndipo akamwambia rafiki yake, kisha wakaanza safari kwenda kwenye hicho kijiji ambacho wanaenda. Kwa hiyo kwa jinsi walivyopiga mahesabu, maana walikuwa tena na mwana mwezi mmoja na siku 3 mbeleni mpaka kufika kwenye hicho kijiji cha dada yake anapoolewa. Sasa walianza safari, walibeba mahitaji yao ya njiani kama chakula, maji kwenye mtungi, kwenye kibuyu, maana kipindi kile hapakuwa na chupa. Kwa hiyo maji walichukua kwenye kibuyu. Kwa wakaanza safari mdogo mdogo mpaka kwenda kutembea, kutembea, tembea, kutembea, tembea. Walifika sehemu wakapumzika, maana jioni ilikuwa imeshaingia, na siku ya kwanza kupumzika nje nyumbani kwao ni polini. Palikuwa na mapoli, yaani nikisema poli ni poli kubwa, poli kweli kweli, ni polini kabisa. Walikuwa wamekaa pale wanapumzika, wakawasha moto, wakawa wanazungumza, kila mmoja akawa anapiga story na ndugu yake pale. Unajua ndugu yangu, mimi nimefurahi sana kusikia dada yangu anaolewa. Yaani kama tungekuwa tuko mbele ya muda, kingepatikana kitu chochote cha kufanya nisafiri kwa haraka, kuwahi shule ya dada yangu au kuwahi maandalizi ya dada yangu, nihusike kwenye maandalizi hayo. Lakini nasikitika kwa sababu safari zetu ni za kutembea kwa miguu. Kwa hiyo nitafika pale siku ya sherehe yenyewe. Rafiki yake akamwambia, ndugu yangu, si jambo baya. Kikubwa kama tutafika tukiwa hai, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Hayo mengine yote ni kwa sababu tunaishi mbali na kijiji hicho. Na kama kitawezekana, tubaki sehemu ambayo dadako anapoishi. Rafiki yake kwanza alicheka kidogo. Kisha kumwambia, unajua huwezi kujua kwa nini nang'ang'ania kuishi kwenye kijiji ambacho tunachoishi sasa hivi. Ninaishi kwenye kijiji kile kwa sababu kuna mengi makubwa yalinikuta kwenye kijiji ambacho tunachoenda. Na ni kwa sababu tu ya shule ya dada yangu ndio maana naenda huko. Lakini bila shule ya dada yangu basi nisingeweza kwenda kwenye hicho kijiji. Kitu gani ambacho kimekukuta rafiki yangu, niambie na mimi nikifahamu. Akamwambia hapana, huu sio wakati wake sahihi, naomba tulale. Kwa akalala, kesho ili waendelee na safari. Sasa ilipofika asubuhi waliamka pale, wakaanza safari yao mdogo mdogo kwenda. Zilipita kama siku 15 hivi. Ina maana washaukata mwezi nusu, yaani mwezi waliokata nusu. Walifika sehemu kile kibuyu kilikuwa kimeishiwa maji, na walikuwa wana kiu sana sana, haswa huyu mmoja rafiki wa yule jamaa ambaye dada yake anaolewa kwenye kijiji kingine, yeye ndo alikuwa na kiu sana. Kwa hiyo walipofika sehemu, kama bahati wakakutana na kisima kidogo dogo, kijimto kidogo dogo tu. Yule mmoja kwa sababu alikuwa hana kiu, akamwambia rafiki yake, mimi maji wanaweka kwenye kibuyu kwa sababu kwa muda mimi sina kiu, wewe unaweza kunywa haya kwenye kibuyu, itatusaidia mbele ya safari. Kweli yule mwenzake alikunywa maji, lakini yule kaka sasa, kaka wa binti anayeolewa kijiji kinachofuata, yeye akasonga mbele kidogo za hatua kadhaa tu. Sasa yule jamaa alipokunywa maji, Kwa sababu ya roho mbaya yake akatoboa kile kibuyu ili ndugu yake asipate chochote kile, au ndugu yake afe na kiu njiani, au rafiki yake afe na kiu njiani. Alafu kwenye kile kijimto cha maji pale akachafua kwa kinyesi. Kwa akamwambia safi bwana, twende twende. Sasa yule si kuangalia kile kibuyu kwamba kimetobolewa kinavuja maji. Wameenda wameenda wameenda. Siku hiyo walijikaza sana ili kwa sababu walivyojua umbali wa kule ni mbali sana, wakajikaza kutokunywa maji wala kula chakula ili kumaintain yale maji waweze kufika nayo karibia karibia na hicho kijiji cha dada yake. Sasa walivyofika karibia karibia na kile kijiji, kwa mbali walianza kuona moshi mkubwa, moshi ule mweusi. Wakaona ehe, sasa hapa tumefika karibu na shule dada yangu. Wakaanza kufurahi, ndugu yangu, tunakaribia kufika kwenye shughuli. I say, tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu, tumeanza kukaribia kwenye shule dada yangu. Wote walifurahi, walifurahi pale, wakakumbatiana, wakafurahi, wakaonyesha furaha kubwa. Sasa waliofika juu ya mlima kuangalia kwa chini kwenye huo shughuli inayofanyika, kumbe bwana haikuwa shughuli. Kama unavyojua miaka ya zamani watu walikuwa wanagombana gombaniana mambo ya utawala, mara unakuta chifu huyu kaenda kuvamia kwenye ufalme wa chifu mwingine. Kwa palikuwa na uvamizi, watu wanashambuliana kwenye hicho kijiji, watu wanalia, watu wanakatwa na mapanga, wanachoma moto nyumba zao. Baada ya kuona vile wakasema, ndugu yangu, hiki ndicho nilichokikimbia mimi. Naona hapa hatuna haja ya kubaki, turudi tulipotoka. Sasa huyu mwingine alivyosikia vile turudi tulipotoka, akakumbuka, kwa hiki nilichokifanya nitatoboa kule mpaka kufika kwenye kile kijimto, na nitegemea baada ya kufika kwenye hichi kijiji nitakula vizuri, nitakunywa vizuri, lakini sasa hali ndio tulikuta huku kuna vita, siwezi kubaki kwenye hichi kijiji. Tutafanyaje sasa? Ikabidi sasa wageuze tu njia warudi. Wakawa wanatembea njiani. Huku huyu mwingine mwenye dada yake hakuangalia kile kibuyu kama kimetobolewa, lakini rafiki yake anajua kwamba kibuyu amekitoboa. Kufika sehemu sasa wakawa na njaa, chakula hakuna kwenye begi, wana kiu. Sasa achukue yale maji anywe ili kidogo apate nguvu ya kuendelea kutembea. Kuja kuchukua kibuyu hakina maji. Kukiangalia chini kibuyu kimetoboka. Kumuuliza rafiki yake, ndugu yangu, mbona kibuyu kimetoboka, shida nini? Ambia, mimi sijui lolote bwana. Labda utakuwa kuna sehemu kilianguka afu kikatoboka. Kweli tumetoka nacho nyumbani kizima, kimeanguka muda gani? Mimi sijajua chochote. Basi tuondoke tuwahi kwenye kile kimto ambacho tulikiona kule njiani. Kweli wakatembea wakatembea wakatembea, huku siku zinazidi kusonga hapo. Hawajala siku zaidi kama 20 hivi. Hawajala, hawajala, hawajala. Kufika pale karibu na kile kimto, wakaona mto umekauka. Mto umekauka, alafu kwenye ule mto umechafuliwa na kile kinyesi. Kumbe bwana kile kijimto ulikuwa ni mto wa mizimu. Endapo unapochafua basi mizimu ikikasirika, kile kijimto kinakauka kabisa na hakitakuja kukaa na maji tena tena mpaka kitolewe kafara. Sasa wakawa wamekaa pale wamechoka, njaa inauma, wana kiu, kutembea hawawezi. Ndipo rafiki yake yule sasa kaka wa yule dada ambaye alikuwa anatakiwa kuolewa kwenye kijiji ambacho kimetokea vita, akamuuliza tena rafiki yake au akamwambia rafiki yake, rafiki yangu, hivi wanadamu wana moyo gani? Hebu ona walichokifanya kwenye hichi kisima. Wamekuja wamechafua hichi kisima mpaka maji yamekauka. Kisha yule mwingine akaongea kwa unyonge, ndugu yangu, sio watu, ni mimi mwenyewe ambaye nimefanya hivyo. Yaani mpaka hapa nafsi yangu inajutia kwa nini nimefanya hivi. Nafsi yangu inajutia kwa nini nimefanya hivi. Naona kabisa nilichokifanya kinakuja kutuhukumu sisi wenyewe, na kinanihukumu na mimi pia ambaye nimefanya hicho kitu. Na hata hicho kibuyu mimi ndiye niliyekitoboa, wala hakijaanguka. Dhamira yangu tu ndugu yangu upate na madhara, ufe kwa kiu. Naomba unisamehe sana rafiki yangu kwa haya ambayo nimeyafanya. Yule baada ya kusikia vile alimwangalia rafiki yake usoni, kisha akamwambia, wewe ni ndugu yangu, kukusamehe ni moja ya wajibu kwangu. Nimekusamehe. Nimekusamehe kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, na wewe ndio ulinipokea kwenye kijiji chenu wakati ambao nimekosa sehemu ya kukaa.
Kusamehe. Sasa baada pale kukubaliana wote, kwa sababu walikuwa na njaa wajala siku nyingi, wakakata kauli pale pale, wote walifariki siku ile ile moja. Lakini kosa la mtu mmoja likadhuru watu wote. Yaani tamaa ya mtu mmoja au roho mbaya ya mtu mmoja ikaja ikawaua wote, na yule mwenye roho mbaya pia alikufa na wale wengine walikufa. Naomba uniambie kwenye stori hii wewe umejifunza nini?